Marefu akinyoka na hivi vikao vinavyoendelea, oya, tumekwisha. Wewe uliona wapi kikao cha mipango hakina mtu wa data? Ulimwona mtu ana kompyuta bana kwenye kile kikao cha zile picha zilizopigwa hakuna mtu mwenye kompyuta.
Sijaona mimi. Hiyo sipo akilini hiyo.
Akilini we data za msimu mzima unazo akilini? Kwa sababu lazima una kompyuta imeanalyze kwamba tulifeli hapa, tukakwama hapa, tukaja hapa, tulifanikiwa hapa, oya wewe. Hamna mtu mwenye laptop pale. Kile kikao kama cha familia. Kama watu wanajadili posa. Mimi nakwambia tajiri kawaita pale, amekaa mezani, wana maji maji yao pale, wanapoza koo, zinapigwa picha mbili tatu, wanajadili mawili matatu, shughuli imeisha.
Kikao cha simu.
Lakini mimi kitu kilichoshangaza, Hasani Dalali kwenye kikao ameingia kama nani?
Kichwa kishakazi.
Mshauri.
Mshauri tu.
Mshauri.
Anaweza katoni lolote pale.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu kadri umri unavyoenda, ufanisi wa baadhi ya mambo yanapungua automatic. Kadri umri unavyozidi. Pale kwenye kile kikao nilitegemea kuona Jiangxi, vijana wenye damu changa, vijana ambao wanaweza wakatoa hoja za msi. Oya, vikao kila miaka si wale wale. Na Simba hatui bingwa, tunahitaji watu wengine waje pale.
Nataka wapya.
Wapya hii. Sio kikao usajili wale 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 wale. Wamesajili misimu minne.
Ndio.
Kama hamtaki Yanga bingwa tena. Mimi nawaambia Yanga bingwa.
Hiyo unasema wewe.
Mimi ndo nachokisema leo, nimeanza mapema tu. Msimu sasa hujaanza hata usajili. Yanga bingwa. Atatangazwa mchezaji wa milioni 20 pale. Wewe subiri.
Hiyo 25 26.
Yanga walichofaulu waliweka wafanyakazi wenye hela kwenye maeneo yao. Wale wajumbe wanne wana hela. Weka wagugu wale wajumbe wanne wa Yanga wana hela. Yaani chukua wale wajumbe wanne wa Yanga, alafu chukua ile bodi ya wakurugenzi ya Simba, linganisha hivi. Utaona utofauti. Wewe bodi ya wakurugenzi anaingia hadi ya Shabaraka. Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na wasomi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sio wanachama wa muda mrefu, wakongwe. Iwe na wasomi.
Kumbe.
Educated people wako pale.
Mbona hajasoma yule?
Asha Baraka ana elimu. Mimi Asha Baraka napata akili niko Kigoma. Namsikia chuki binafsi makazini, Asha Baraka manyumbani.
Ana vitu.
Asha Baraka huyo. Lakini leo hii ni mjumbe wa bodi wa wakurugenzi. Unaandaa bodi ya watu wa aina gani? Si watu wapiga makofi wa kuitikia ndio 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 ndio.
Acha bwana.
Sasa kumbe nini? Bodi ya wakurugenzi inabidi iwe na vingunge kama wa Yanga. Unapomtaja mtu kama Abbas Tarimba, kwanza yuko bungeni. Toba. Huyo mmoja tu, afu ni bosi wa SportPesa, tajiri. Huyo ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya ligi.
Ndio.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Yanga, si wenyewe wanawajua, si watu wanachama, si hivyo. Haya, mwangalie na mtajie mjumbe, utakutana Hasani Hasano. Ukifuatilia rekodi utaambiwa ni mwana Simba kindakindaki, si tangu 92. Wa nini? Waweke wafanyakazi wenye hela, wafanyakazi wenye elimu, wafanyakazi wenye uwezo wa kujenga hoja.
Sawa sawa.
Wale wajumbe wa Yanga ni hatari ndugu yangu. Yaani wale tu wanne wana balaa.
Wanne tu hapo.
Hao wanne wana balaa. Haya, unaona bodi ya wakurugenzi, sawa, ilikuwa wazo zuri. Lakini bodi umemuingiza nani? Si unaelewa?
Pacha maana.
Ushawahi kuona ile usema unasema kwamba
Nakwambia.
tunaweka watu wadhaifu ili tuwamiliki.
Patapata huko.
Ina maana Simba pale wale wajumbe ni wadhaifu ili wamilikiwe. Ile bodi ya wakurugenzi ile sasa, kumbe nani mwenye uwezo wa kuhoji mule ndani?
Mpango kumbe kimya.
Wako kwenye kile kikao kile kilichokaa pale kile kile. Nani mwenye uwezo wa kumhoji mo? So anaitikia tu tajiri, ndio bana, ndio, ndio, ndio. Sasa kumbe nini? Kwa mimi tunachohitaji waandae watu ambao wana uwezo wa kuja kuiandaa Simba. Kama wameamua haya ndio maisha yetu, mimi siwafichi. Kama haya ndio maisha ya Simba, mimi kiukweli maumivu siyawezi. Msimu ujao tena Yanga kubeba makombe sio shida zangu.